Mambo huku mambo ni moto. Leo ni siku ya furaha sana kwa mwanamama au mwanadada Kajala Masanja baada ya kupata matokeo mazuri kutoka kwa binti yake, si mwingine bali ni binti Paula. Paula amekuja na matokeo mazuri safari hii baada ya kusemwa sana, na baada ya kuja na matokeo hayo ameamua kuandika maneno mazuri kwa mama yake mpendwa na kusema kuwa "People talked so bad about me when I feel bad, but you never give up on me." Akaweka emoji cha mtu kavaa miwani hivi, kisha akaendelea, "And see now I made you proud mama." Akaweka emoji cha kopa, akaendelea kusema, "Thanks mom for being there for me in every situation I went through and for you endless love." Akaweka emoji cha love, kisha akaendelea, "I love you so much Mama Kajala." Hayo ni maneno ya Paula akimwandikia mama yake mpendwa ambaye ni Kajala Masanja. Paula alisemwa sana na maneno mengi yalikuja katika mitandao ya kijamii baada ya kushindwa kufanya vizuri katika masomo yake kidato cha 4 mwaka jana, ambapo mwenzie rafiki yake ambaye ni Sonia alifanya vizuri na kupata division 1 na akaendelea na masomo yake ya kidato cha 5. Yeye alishindwa akapata division 0. Ndipo watu wakaja juu kwa kumsema vibaya mama yake na Paula mwenyewe. Baada ya Paula kuonekana akiwa yuko busy sana na mitandao ya kijamii, watu wakawa wanajiuliza anapata wapi muda wa kusoma wakati muda mwingi yuko na simu, anaingia Instagram wapi wapi kuposti, mara kwenda location, anasoma saa ngapi mtoto huyu? Ndio maana amefeli. Kajala hakujibu maneno hayo, bali inaonyesha alimuumiza mpaka hivi juzi juzi akaamua kusema kuwa watu wana maneno mengi sana ya kukwaza. Lakini sasa hivi aibu hiyo imefutika baada ya mtoto wake kufanya vizuri, na sasa hivi amepata matokeo mazuri yanayomfanya aweze kuendelea na masomo yake ya kidato cha 5. Pongezi nyingi ziende kwake Paula, amejitahidi baada ya maneno ya watu. Sasa hivi amefanya vizuri na kumfuta chozi mama yake baada ya maneno mengi kusemwa kuwa mama yake anamlea vibaya, na sasa hivi Paula ameona afanye vizuri ili mama yake ajiproud kupitia yeye. Huo mfano tunauona kutoka kwa Sonia ambaye ni rafiki yake na Paula. Watu wakajiuliza mbona rafiki yake amefanya vizuri na amefaulu vizuri, kwa nini yeye amefeli wakati wao ni marafiki? Ina maana hawashirikiani katika kusoma, au Paula yeye wakati wa mwenzake anasoma yeye yuko busy na Instagram? Haya ni maneno ya watu. Watu wana maneno mengi sana tena ya kukwaza katika mitandao humu, hususan ukisoma komenti zao unaweza ukalia, hususan kwa mastaa wakifanya kosa kidogo mambo yanakuwa mengi, shughuli wanaipata. Sasa Paula yeye baada ya kufanya vile vibaya, mama yake akapata kashfa nzito sana kuonekana hamlei vizuri mtoto wake. Sijui kama watu wanaokuja juu katika familia za wenzao, sijui wao kama watoto wao wanawalea vizuri kama wanavyowapa maneno makali humu katika mitandao, ama tu ni wanasema ili waonekane. Mimi sifahamu hilo, lakini katika mtandao mastaa wakifanya vibaya wanakiona cha moto kusema kweli. Kajala alikaa kimya muda mrefu, juzi akaamua tu afunguke kidogo, na inavyoonekana Kajala si muongeaji. Angekuwa muongeaji Instagram ingekuwa hapatoshi. Lakini siku mbili tatu zile mtoto wake alionekana katika mambo ambayo yuko busy kwenye viwanja mbalimbali, ndipo baba yake alipoulizwa akasema yeye sasa hivi hahusiki chochote na mtoto wao, bali wamuulize mama yake, yeye amemwachia mama mtu, yeye amemshindwa. Kauli hiyo sio nzuri kwa mzazi kumwambia mtoto kuwa umemshindwa mwanao, kwa yule ni mwanao, umemzaa mwenyewe, umemleta mwenyewe duniani, kwa nini umshindwe? Hayo ni maneno ya P-Funk baada ya kuulizwa na kusema amemshindwa mtoto wake, amemwachia mama mtu. Lakini Paula yeye alionyesha hajali, anajali tu mama yake anampenda basi, hataki kujali kuhusu baba au watu wanasemaje kuhusu yeye. Watu alipojibu hivyo wakawa wanasubiri sasa hivi atafeli tena, maana ndo mitandao ya kijamii imekuwa kama imemnogea hivi. Lakini sasa hivi Paula ameonyesha utofauti kuwa amefanya vizuri katika masomo yake. Basi tumpongeze na tumtakie kila la heri katika masomo yake ambayo anaenda kuanza hivi karibuni ya kidato cha 5. Mambo ya mitandao nahisi sasa hata yapunguza na watu watapunguza.
Midomo midomo kuhusiana na familia ya Kajala Masanja. Mimi sina la ziada. Kumbuka hii ni Rau Media, cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Jacqueline Komba, nikutakie siku njema.